Leo kuna kitu nimejifunza asubuhi ya leo kutoka kwa mentor yangu mmoja, nikasema lazima ni share. Nikijifunza kitu kizuri napenda kushare kwa sababu nikibaki nacho mwenyewe kinanikereketa mpaka nikitoe. Ndivyo nilivyo, kila mtu ana namna yake, kila mtu ana maisha yake. Mimi niko hivyo, nikiona nina kitu kizuri ambacho naweza nikashare, mwingine akajifunza na share, sina sababu ya kubaki nacho. Alikuwa anazungumza anasema, Yesu alikuwa akitoka hadharani anafanya miujiza mingi sana, mingi, yani mingi. Tunaona anafufua wafu, tunaona anaponya wagonjwa, tunaona kwa hiyo tunafurahia. Though alikuwa ni mbarikiwa, amebarikiwa na Mungu, ameletwa kwa ajili ya kwetu sisi kutuponya na kadhalika, lakini mpaka kuwa mzuri hadharani, maana yake kuna namna sisi tulikuwa hatujawahi kumuona akiwa anakaa peke yake na kujifunza. Maana yake ni kwamba kila mtu anayefanya vitu vizuri hadharani tunaona kwamba anafanya vitu vizuri hadharani, tunaona kwamba ana matokeo mazuri hadharani, tunaona vitu vingi ambavyo pengine tunajifunza au tunamwangalia yeye kama mfano au tunatamani kuwa kama yeye kwa sababu ana kitu fulani ambacho kwa namna moja ama nyingine kile kitu ni kizuri. Yule mtu hajaibuka tu from nowhere. Yule mtu amelipa gharama ya kile kitu anachokifanya. Maana yake kama ni mtu ambaye anazungumza vizuri, anafundisha vizuri na watu wanaguswa na watu wanatamani, huyu mtu kuna namna alikaa, kuna namna alisoma, kuna namna amekuwa akitumia muda wake mwingi kujitengeneza kuwa vile alivyo. Maana yake ni kwamba hakuna mafanikio yanayoibuka tu mara moja yametokea. Yaani kila mafanikio ya mtu unayoyaona, unayoyaadmire, unayoyatamani, unayoyafurahia yamejengwa na yametengenezwa. Maana yake ni kwamba hata wewe kuwa vile ambavyo unatamani kuwa kesho ni maamuzi. Ni maamuzi. Unaweza tu ukaamua kuwa yule mtu ambaye unamtaka kwa sababu wanasema kuna nidhamu mbili tu. Nidhamu ziko mbili tu. Kuna nidhamu ya kufanikiwa na kuna nidhamu ya kujutia. Kwa hiyo wewe unataka kuchagua nini? Nidhamu ya kujutia maana yake utakuja kujutia kama hutakuwa unafanya kwa bidii. Utakuja kujutia kama utakuwa mzembe, utakuja kujutia kama utakuwa mvivu, utakuja kujutia kama hufanyi vile vitu ambavyo ni vinakupelekea kwenye matokeo yako. Lakini nidhamu ya pili, nidhamu ya kufanikiwa, maana yake utakuja kufanikiwa kama utakuwa na nidhamu ya kuhakikisha kile ambacho wewe unakipenda au kile ambacho kitakusindikiza kwenye mafanikio unakifanya kwa nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo ukiona mtu ametoka, amefanya vitu vikubwa au amefanya vitu vizuri, jua tu huyu mtu kuna muda wa kutosha ambao pia ameutumia kujijenga. Kwa nini mtu huyu asiwe wewe? Hata wewe inawezekana kabisa ukatoka na ukafanya vitu vikubwa sana kama umeamua kutengeneza nidhamu ya kufanikiwa. Ukachagua upande wa pili wa ile nidhamu nyingine, achana na nidhamu ya kushindwa, nidhamu hii ya kufaulu. Kwa hiyo unaweza kuwa chochote unachotaka ukiamua. Mungu akubariki sana. Nimetamani tu kushare na wewe asubuhi ya leo. Inawezekana wewe kisikufaa, lakini kuna mtu mwingine kikamfaa na akaendelea kutengeneza nidhamu. Kaa chini, jitengeneze, tumia muda wako, lazima utakuja kupata matokeo ya kile unachokipanda. Hakunaga jitihada isiyokuwa na malipo. Mungu anabariki vile ambavyo anaona kweli vinapambana, kweli vina juhudi, na Mungu anaweka mkono wake hapo. Kwa hiyo utabarikiwa sana endapo utaamua kulipa gharama ya mafanikio yako. Mungu akubariki sana.